Timu gani?
Kwa jina langu naitwa Kulu au Hasani.
Mpaka sasa hivi furaha ipoje?
Furaha bado inaendelea pale pale. Honeymoon bado inaendelea kule, mke wangu yuko nyumbani mpaka sasa hivi. Honeymoon bado inaendelea. Huku nilitoka kwa mchepuko kidogo. Inaitwa mama mkanye mwanao. Nilienda kwa mchepuko nilimwaga lakini.
Sasa hivi salamu ipo vipi sasa hivi? Salamu yenu?
Salamu yetu. Anasema tabulele. Tabulele. Tabu ni ile ile.
Na labda tuambie, baada ya kuweza kushinda goli 5 sasa hivi mmeweza kushinda goli 1. Hii ina tafsiri yake nini?
Hii inategemeana na game ya leo jinsi tulivyocheza na tumetoka kwenye dabi, uchovu wa wachezaji. Kwa hiyo ni lazima na Coastal mwenyewe unaelewa jinsi wanavyokaza hata kama ni wabovu. Kwa hiyo hao ni watoto wake. Kwa hiyo lazima na wenyewe wakaze. Na wachezaji nao ukiangalia jinsi wametoka kwenye dabi wamechoka. Kwa hiyo kikubwa pointi 3. Tumezipata pointi 3. Tupo juu kule tunaendelea kupumua tu.
Unataka kusema kwamba leo Coastal Union amekaza kuliko Simba?
Wenyewe yaani wao wamekaza kwa sababu wamecheza kwa heshima. Kwa sababu sisi ni wakubwa, wamecheza kwa heshima. Ila wangetaka kupishana zaidi wangekula nyingi. Pia kuangalia na ukubwa wa dabi tulivyocheza tumechoka. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kikubwa pointi 3. Tumezipata hizi hapa, tunarudi zetu nyumbani tunapumzika kwanza. Endelea kula honeymoon na mke wangu nyumbani. Narudi da.
Kumalizia, mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Wajikaze tu, tabu, anasema tabu ipo pale pale, wajikaze tu. Yaani wiki ni ya kwao sisi. Ni kwenda tu kuwapungia hivi wataelewa.
Hebu rudia.
Tabu ile ile.
Shukrani sana.
Yes, kwa majina naitwa Eric Mungele, ni shabiki wa Yanga, Da Young Africans. Kwanza na fly.
Mpaka leo
Yes, mpaka leo. Kwa sasa hivi salamu imeshabadilika. Sasa hivi ni hi. Tuoga tuna live, wanasemaga live sasa hivi ni yeah.
mtaiacha lini sasa?
Hii hapa hatuwezi kuiacha hadi na hatuwezi kusahau. Unajua Simba kilichowakuta hii hapa unajua wanatusimulia wamesawa, tumekubali wametufunga 6, wametufunga 4, lakini hizi hapa zinatokea Simba na Yanga ilikuwa bado inaonyeshwa TBC. Kwa hata kule vijijini TV zilikuwa bado za kichogo. Kwa hiyo kuja kutuambia leo umetufunga 6 bado haingii kichwani.
Haingii kichwani. Na anyway, leo mmekutana Coastal Union lakini mmeshinda goli 1 tu. Ina maana tafsiri yake ni nini? Ni kwamba Simba ni wepesi zaidi kuliko Coast?
No, siwezi kusema Simba ni wepesi, tunaweza kusema tu ni ratiba, kutoka ambavyo ratiba imeweza kutuingilia. Maana tumeanza na Azam, tumekuja Singida, tumekuja tumecheza na Simba, then Ijumaa tatu wamekuja wamesafiri wamekuja. Kwa hiyo tunasema pia ni uchovu ambao unaweza kuwa umechangia, lakini pia hatuwezi kusema Coastal Union wanaweza kuwa wamejipanga. Kiana yake, na pia ukiangalia sote tunaweza, yani tumecheza, tunaweza kusema ni 50-50, kwa hiyo Coastal Union ameweza kujitahidi katika, na kama leo nilikuwa nategemea kadi nyekundu zingeweza kutokea hata zaidi ya tatu kama mwamuzi angekuwa anacheza kwa kuangalia, yani tuseme angekuwa ni yule mwamuzi wa kuchukua maamuzi kwa haraka, leo zilikuwa zinatokea kadi nyekundu nyingi sana kutoka ambavyo alafu zimekuwa nyingi. Ukiangalia hadi mimi natoka sasa hivi kwenda kuangalia mpira bado haujaweza kuisha, ni tumepata faulu 40, maana tumeenda 20 20 kwa 20. Kwa hiyo ni mchezo ambao umeweza kuona ni mgumu na alikuwa ameweza kujipanga. Kwa
Young Africans licha ya tunaona kuna mabadiliko mengi leo, lakini timu inacheza performance nzuri. Tafsiri yake ni nini? Matokeo mazuri, tafsiri yake ni nini katika msimu huu hasa kwa mwendelezo ambao sasa hivi mnao?
kiukweli ni tunaweza kusema ni uongozi mzuri ambao unaweza kuendelea ndani ya Da Young Africans. Tunaweza kumshukuru sana uwekezaji pia na akili ya kijana Engineer Hersi. Kweli vitu ambavyo anaweza kuvifanya vitu vikubwa, anazidi kuendelea kumpongeza na tunaomba aendelee kuwa katika klabu yetu ya Yanga ili tuendelee kupata mafanikio zaidi. Na pia tukiangalia ni ile community tayari Yanga tumeshajipata, tunaweza kusema kifupi tumeshaweza kujipata, na tumaini tuendelea kuwa hivi na tutaendelea kufanya vitu vizuri na tusishangae tukiweza kufika finali nani CAF mwaka huu.